Mnamo tarehe 14 Novemba mwaka 2015, kuna tukio la kusikitisha linatokea nchini Marekani. Mtoto mwenye umri wa miaka 7 aliyejulikana kwa jina la Gabriella Dolin anatoweka katika mazingira ya kutatanisha. Baada ya msako mkali, mwili wake unakutwa na ripoti za uchunguzi zinathibitisha kuwa alitekwa nyara, akabakwa na kunyongwa hadi kufa. Nani alifanya unyama huu na je, alikamatwa? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho na usisahau kusubscribe chaneli hii na kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mtoto Gabriella alizaliwa tarehe 26 Disemba mwaka 2007 huko Glasgow, Kentucky nchini Marekani, katika familia yenye watoto watatu, huku yeye akiwa ni mtoto wa pili. Mama yake aliitwa Amy na baba yake aliitwa Brian. Gabriella alikuwa mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi iliyoko huko jimbo la Allen. Mnamo tarehe 14 Novemba mwaka 2015, Gabriella na mama yake walikwenda kuangalia mpira wa miguu katika uwanja wa shule ya sekondari ya Allen iliyoko huko Scottsville, ambako kaka yake Gabriella aitwaye Alec mwenye umri wa miaka 14 alichaguliwa kucheza katika timu ya kandanda ya Cowboys. Hivyo Gabriella alikwenda kumshangilia kaka yake. Gabriella alivalia vazi la kupendeza la waridi, na wakati mchezo huo ukiendelea, mtoto huyu alimwaga mama yake kuwa anaenda kucheza na watoto wenzake na mama yake akamruhusu. Gabriella na watoto wenzie walienda kucheza mchezo wa kujificha na kutafutana. Waswahili wanaita kombolela na wazungu wanaita hide and seek. Baada ya muda kidogo kupita, kundi la marafiki wa Gabriella waliokuwa wakicheza pamoja mchezo huo walienda eneo alilokuwa amekaa mama wa mtoto huyo, na hiyo ilikuwa ni majira ya saa 12 na dakika 50 jioni. Watoto hao wakamuuliza kama amemwona Gabriella, wakamwambia, tulikuwa tukicheza wote na Gabriella na sisi tulikuwa tumejificha bafuni, na Gabriella ndio ilikuwa zamu yake kututafuta, lakini hakuja, tumemtafuta hatujamwona. Baada ya mama huyo kusikia hivyo, alishtuka na kutaka kujua mwanawe yuko wapi. Hivyo akatoka katika eneo hilo na kwenda kumtafuta mtoto wake, lakini hakumpata. Akapata wazo huenda mtoto huyo atakuwa ameenda sehemu ambapo baba yake alikuwa amekaa. Lakini baada ya kwenda huko nako wala hakumkuta. Mama huyu na mume wake wakaanza kumtafuta kila kona eneo hilo, lakini hawakufanikiwa kumpata. Wakiwa na wasiwasi mkubwa, wakaamua kupiga simu polisi na kutoa taarifa za kupotea kwa binti yao. Bila kuchelewa, polisi walifika katika eneo la tukio. Baada ya kufika tu, wakasimamisha mchezo huo wa mpira uliokuwa unaendelea na kuwaambia watu wote wakusanyike katika eneo moja. Timu ya utafutaji wakisaidiana na polisi walianza kumtafuta Gabriella. Baada ya takriban dakika 30 wanafanikiwa kuona mwili wa mtoto huyo katika eneo la msitu uliokuwa nyuma ya uwanja huo wa mpira. Waliukuta mwili wa mtoto huyo umelala kifudifudi kando ya mfereji mdogo wa maji akiwa tayari kesha fariki. Baada ya polisi kuuona mwili huo, walifunga eneo hilo la tukio na hakuna raia yeyote aliyeruhusiwa kwenda eneo hilo. Na muda mfupi baadaye, gari ya kubebea wagonjwa yani ambulance ikafika kuuchukua mwili wake. Katika moja ya mahojiano, mama wa binti huyu alisema, baada ya kuona gari la kubeba wagonjwa likija, nilipiga goti na kusema, tafadhali Mungu, tafadhali muache awe sawa. Lakini walirudi baada ya muda na kusema amekwenda. Gari hiyo ya kubeba wagonjwa ilibeba mwili wa Gabriella na kuupeleka hospitali kwa uchunguzi zaidi. Wataalam maalum wa kuchunguza maiti za namna hiyo walianza kufanya uchunguzi wa mwili huo, huku wataalam wa kuchunguza maeneo ya matukio yani crime scenes wakiendelea na kazi yao katika eneo ambalo mwili wa Gabriella ulikutwa. Baada ya muda, ripoti ya uchunguzi wa mwili wa Gabriella ilitoka na ilieleza kwamba kabla ya kifo chake mtoto huyu alibakwa, alilawitiwa na mwisho akanyongwa hadi kufa. Katika upande wa pili, ripoti ya polisi baada ya kuchunguza eneo la tukio yani crime scene ilidai kwamba kulikuwa na matone ya damu kwenye maeneo kadhaa ikiwemo kwenye jani ambalo polisi walilichukua. Wapelelezi walifanya mahojiano na kila mtu aliyekuwa kwenye mchezo huo na kuwahoji ikiwa walimwona mtoto huyo akiwa na mtu yoyote yule jioni hiyo na kama walihisi kitu chochote kile kisicho cha kawaida baina yao.
Baada ya upelelezi huo, baadhi ya watu walimtaja mtu anayejulikana kwa jina la Timothy Madden mwenye umri wa miaka 40. Walidai kuwa walimwona akiwa jirani na eneo ambalo watoto hao walikuwa wanacheza. Baadaye ikaja kugundulika kwamba Timothy ana mtoto ambaye ni rafiki wa Gabriela, na siku hiyo ya tukio walikuwa wote. Gabriela na mtoto huyo wa Timothy walikuwa wakicheza pamoja na watoto wengine. Baada ya uchunguzi wa kina kufanyika, ilikuja kugundulika kwamba Timothy alikuwa anakaa jirani kabisa na nyumba ya kina Gabriela, hivyo walikuwa majirani, na kwa namna hiyo ilikuwa rahisi kwa mwanaume huyo kumdanganya Gabriela na kuondoka naye kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu. Baada ya taarifa hizo, afisa wa polisi alikwenda nyumbani kwa Timothy na baada ya kufanya uchunguzi aligundua kuwa viatu alivyovaa Timothy siku hiyo vilionekana kuwa na damu katika baadhi ya maeneo na mkanda wake ulionekana kuwa na damu, na walipokagua vizuri waliona damu katika sehemu zake za siri. Timothy alikamatwa mnamo tarehe 20 Novemba mwaka 2015, siku 6 baada ya tukio la mauaji kutokea. Sampuli za damu za DNA zilizopatikana kwenye mkanda na viatu vya Timothy zililingana kabisa na zile zilizochukuliwa kwenye mwili wa Gabriela. Timothy alishtakiwa kwa mauaji, utekaji nyara, ubakaji wa daraja la kwanza na ulawiti wa daraja la kwanza, na akashikiliwa bila dhamana akisubiri kesi yake ianze kusikilizwa mnamo mwaka 2019. Na endapo Timothy angepatikana na hatia, basi angehukumiwa kifo. Mnamo Septemba mwaka 2019, Timothy aliwashangaza wapelelezi na wazazi wa Gabriela baada ya kuwasilisha ombi la Alford kwenye makosa aliyoshtakiwa nayo. Ombi la Alford lina maana kwamba ni makubaliano ya hatia ambapo mtu aliyeshtakiwa hakubali kufanya uhalifu lakini anakubali adhabu. Mwendesha mashtaka alidai kwamba kesi hii ina ushahidi wa kutosha, ushahidi wa kisayansi na ushahidi wa wazi kwamba mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo na ana hatia. Lakini kwa sababu Timothy aliwasilisha ombi la Alford, hivyo alikwepa hukumu ya kifo na alihukumiwa kifungo cha maisha jela bila nafasi wala uwezekano wa kuachiliwa huru, wenyewe wanaita with no possibilities of parole. Hivyo tangu mwaka 2019 mwezi Oktoba, Timothy anatumikia kifungo chake katika gereza la North Point karibu na Danville, Kentucky huko nchini Marekani. Tafadhali, dunia imebadilika. Kila wakati kuwa makini na alipo mtoto wako. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi.